Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah guys, I'm back. It has been kama 2 months hivi sija record video. I've been posting videos za kitambo zenye hazikuenda viral, zenye niliposting huko mwanzo mwanzo, at least zigain some mko familiar nazo. So I'm back now. I'll be recording video every day. Ikiwezekana hata 2 videos a day, 3 videos a day, yeah. Depends on the mood, depends on the physicality venye niko sawa. Kama niko physically fit, I'll be recording for you guys, yeah. So guys, kuna some very, very many issue ambazo zimekuwa zikitokea, but I had no time to record this. So tuanze na Mbosso. Mbosso ameachilia ngoma kadha wa kadha hapo katikati between the last time I posted and now, yeah. Aliachilia ngoma ya Ozalima, akaachilia na ile yake na Alikiba, sijui inaitwaje ile. Aya. Akakuja akaachilia ngoma sijui na nani mwingine. Oh. Akaachilia ingine akiwa peke yake inaitwa DJ. So guys, ukisikiza hizo ngoma mazee, Mbosso ni mkali. Yaani guys, let's just appreciate that this man hawezi. Kusema tu kweli, huyu jamaa amekuja na moto mwingine hatari. Like tell me why jamaa akiachilia ngoma inakuwa number 1 on trending. Ngoma inapendwa. Yaani akifanya tu challenge TikTok ni hivyo. Hiyo ngoma inaenda. Kila mtu anafanya challenge, anataka hataki. It's like huyu jamaa ako na ile nguvu ya Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz ako na nguvu yake, yani like ako na ile nyota yake. Kwa sababu alikuja akapiga Ozalima tajiri komando ndondondo na jina Rambo mbombombo akolinde Ozalima Ozalima niwe tatuni ya Rambo. Ushaona? So like the rhythm, alafu anapiga rhythm tofauti tofauti. To an extent huwezi mcopy. Unaona kuna watu wanaimbanga ngoma zao unaweza, unaona kama Willy Paul, you can copy his style of singing. Same to Bahati, same to Rayvanny. Rayvanny yeye pia anaimbanga rhythm moja tu. Hata Konde nadhani pia yeye Harmonize pia ngoma zake zote mpaka ziwe na bombo clat, ziwe na kukohoa sometimes, ziwe na Zara boy pass me the weed, I wanna talk some sick shit nigga, kitu kama hiyo, unaona? Chui lazima seme chui, unaona? Aya, Diamond kidogo yeye anabadilishanga tone, unaona? Same to Mbosso. Mbosso leo anaimba kama Ozalima, you see Ozalima iko ni ngoma ya slow. Then all of a sudden anakuja anaimba story ya kile kijitu kingeniua sijui nini, like the DJ song. Yani huwezi copy ile jamaa, of which is good. Ni vizuri kukua all round, an all round artist, yeah. So the song is doing well, heading 1 million subscribers. For me naipenda hiyo ngoma, nilipenda kwanza beat yake iko sawa sana. The beat is killing it, yeah. Then kutoka hapo Diamond Platnumz anaendelea na retro tour yake. Retro tour, I think 2026 retro tour inaendelea ya Diamond Platnumz. Juzi alikuwa Mbeya, sijui ni Mbeya, akakuja akapiga Dodoma, akapiga Arusha, akapiga Dar es Salaam. So anaendelea vizuri, hata ukiangalia show zake zinavutia watu, people are going there, wanaenjoy, anapatia zawadi, unaona? Anapatia warembo maua, warembo wenu wako huko wengi. So people who hate Diamond Platnumz, to me na washangaa. Juu huwezi chukia mtu mwenye amekuzidi bana, eh? Unless wewe ni mchawi, unless hutaki mafanikio. Unaambiwa if someone outshines you, just join him. Muulize, what do you do? How do you do these things? How do you operate? At least akwambie hii ndio siri, unaona? Yeah. But sasa unachukia mtu amekushinda ama kiuwezo wa maisha, that's being foolish probably. Yeah. So Diamond Platnumz anaendelea na retro tour yake, of which D Voice naye aliachilia ngoma yake na Diamond Platnumz hiyo, shaona. Yeah.
Hiyo ni video ingine tamu sana tukiangalia. Kwanza hapo pati ya Diamond Platnumz, huyu hapa sie, huyu hapa fai, huyu hapa kwende kabisa na hapa fai, unaona. Sasa usinilete za kunijua sana, nisicheke ucheke utauponza ukijichanganya. Sasa usinilete za kunijua sana. Unajitia chizi, ni mwenyewe meto, kila changu utaitoa sikulii nyeto. Ushaona? Like the song is a vibe, yeah. Na sasa Diamond Platnumz unajua akihusishwa yeye anakufunika tu. Mwanangu Zumbe anapiga tena. Haba H B DJ we wanna part DJ. Yeah, unaona? So Diamond is such a masterpiece, yeah. Aya, tukitoka hapo kuna this event yenye inaendelea huko Kenya, inaitwa Vurugu 2. Vurugu 2 I think ilikuwa ifanyike tarehe 20 na was it tarehe 20 ama tarehe 21, I don't know. Of which currently venye na rekodi video inaendelea Vurugu 2. Arrow Bwoy amekula ngumi nyingi sana na Shakib. Zari, why couldn't you warn our boy? Kijana wetu ameenda pale, ajui Shakib ako na hasira za Zari kwa sababu Zari alimwacha. Kijana wetu pia yeye aliachwa, ikawa ni two heartbroken motherfuckers wanaenda kupigana. Shona. Vita ilikuwa pale mzee, ilikuwa ni vita ya mbwa aliyelala msikitini. Yaani ushakula kichapo. Arrow Bwoy alikula mangumi nyingi sana hadi akaquit round 2 na zinafaa kwenda 8 rounds, unaona? Akaquit cause angeuliwa. Hata mimi niliona. So hiyo pia Vurugu tu inaendelea. Majembe yake imewekwa December 2026, not Majembe. Msomali, sijui Msomali boy and nimejaa ngori. Huyu nimejaa weka mawe. Ushaona? Yeah. Au wamewekwa December watapigana. Otherwise guys, everything is going well. I thank God the YouTube channel is growing. We are heading to 17K subscribers. Watch hours wanasonga, zinasonga tu pole pole, but we can't blame because who are we? We can't eat past our tethering ropes, unaona? Ile kamba, urefu wa kamba yako ndo unakulia. So personally siwezi rush sana vitu vyangu, but I know one day I'll be free, I'll be happy. Hizi video na record na just si bure. I know one day they'll pay me. So inshallah tuombe Mungu mambo yawe mazuri. Otherwise guys, Diani is good. Diani kunanyesha. Kumekuwa na hii issue yenye ina trend pia huko Diani, mambo ya watu kuibua sehemu nyeti, the private parts, unaona? Imetrend sana huko Diani, which hata Mombasa pia, which si poa bana. Mbona utese mwanaume mwenzako hata kama ni njaa, hata kama ni uchawi, hata kama ni nini? No, it's not good. Those are such satanism, yani cult. Hiyo ni kama cult tu, hizo ni cult events. Otherwise guys, tukuwe makini tu wenye tunaishi coast ya Kenya, Kenyan coastal. Yeah, tukuwe makini tu, otherwise zinaenda hizo vitu na zikienda it won't be nice. Yeah. So ni hayo tu. Next video I'll be talking about album ya Marioo na Aslay. Yeah. Marioo na Aslay wameachilia album, so we'll be talking about it and how people reacted to it, to each of it. Yeah. Marioo ameachilia album, Aslay ameachilia album. Watu wamezipokea aje hizo album? Yeah, that's how I will chambua every song maybe, ama zile song zenye zimeenda vizuri. No, no. Otherwise for today I think that is enough. Nimeongea almost everything. And then tutakuja pia tuongelee Wema Sepetu na Whozu, tuwapatie congratulations zao kwa sababu ya kupata katoto. Shona, yeah. Nimeona hapo katoto kamefikisha 100 million, 100K followers on Instagram, na mimi hata sijafikisha hata 20K. Anyway, mnifollow Instagram, TikTok, Bad Boy Boss Mtoto, yeah. For now acha tufike hapo saa hii saa 9 usiku.
That I'm recording this video. I have to record. Lazima nirudi. I'm back. Yeah. Leo tarehe 21 mwezi wa 6. Tarehe 21, yeah. Tarehe 21 mwezi wa 6. I'm back. Nimerekodi video. So sasa ni kuachilia mawe. I'll be releasing ku release. So take your time, watch my videos to the end, and inshallah, may God bless you. May God give the wishes of your heart. Kwaherini guys, tukutane kwa next video. Bad Boy Boss Mtoto on TikTok and Instagram and YouTube. Yeah. For now, goodbye.
Ila nyie tuongee tu ukweli. Hey. Mi hata najicheka sasa kwa sababu hebu imagine niko Dar es Salaam sahii mwaka wa 4 bana, bila pesa. Dar es Salaam bila pesa utoboi bana, eh? Bila pesa upati mademu, bila pesa upati chakula, bila pesa yani upati starehe yote. Utakuwa tu unasikia wenzako wako club, unasikia wenzako wako sherehe, lakini wapi wewe sherehe unazionea view sasa. Dar es Salaam ni ngumu, usiambue na mtu bana. Wenye mko Dar es Salaam huwa mnasikia hivi kila siku ama ni mimi tu naona kuonewa tu? Dar es Salaam unazunguka unatafuta kazi, hakuna. Haya, unaamua hadi unajiuliza sasa nitaenda Tanzania, nitaenda Kenya mwanzo nikasome ndo nikija huku niwe na experience kubwa kushinda Watanzania nipate kazi ama vipi? Yaani nilidhani ni Kenya peke yake ndo mpaka connection ndo upate kazi. Kumbe pia Dar es Salaam kuko hivyo bana. Walai Dar es Salaam si rahisi. Maisha ya Dar es Salaam, nakwambia Dar es Salaam kuna watoto wazuri. Wasichana ni warembo Dar es Salaam. Kila msichana ako na figa. Marioo hakudanganya na Diamond na Harmonize. Harmonize aliimba nataka mji nenda Dar es Salaam, sitaki nipeni mji, mimi naenda Dar es Salaam. Jamani nataka mji nenda Dar es Salaam. Hilo jiji bwana kuishi ujipange. Dada ukitaka gari lazima ukadange. Hadi Masai wana namba za mange. Anasema acha aache, wengine watasema ni akili za bangi, lakini kusema tu kweli, eh? Marioo akakwambia Dar es Salaam kila bibi iko single, eh? Dar es Salaam kila mtu mrembo. Dar es Salaam kila mtu ni mrembo, unaona? Sasa si rahisi mtu wangu, si rahisi, it's not easy. Dar es Salaam, mi nakwambia hapa nime struggle. Ukiona nimefungua YouTube channel hadi hapo penye imefikia, hadi naomba tu ni hit pia mimi nitambue. Kama nimewaambia mimi my real name ni Boss Mtoto. My real name ni Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo or Samson. Yeah. Hizo ndo my real name, but my stage name, jina yenye nimeamua tu nijulikane nayo ni Boss Mtoto. Yeah. Kwa social media zote ukisearch tu Bad Boy Boss Mtoto, Bad Boy Boss Mtoto utanipata. TikTok wapi? TikTok niko na 115K followers. Instagram niko na 5K followers. So Bad Boy Boss Mtoto utapata hapo, yeah. Lakini Dar es Salaam bana. Nyenye mko Dar es Salaam wasikia hivi, ili jua nkali bana. Dar es Salaam mimi mwenyewe niko single, mlinikataa. Na mimi nataka mtoto wa Kitanga, wa Kichaga, like mimi napenda watoto wa kupetipeti. Kama unajua mapenzi bana, eh? Lakini sasa bila pesa, sasa shida ya Dar es Salaam, mtu ukipata baby naona nikaa imepata mahali pa kuchuna, ushakuta Waswahili Waswahili hivi. Lakini wasichana ni warembo bana Dar es Salaam. Yeah. So see, I can't disagree with the fact that Tanzania iko na wasichana warembo, Tanzania iko na, lakini mnipatie kazi Wasafi, Wasafi mnipatie kazi bana, hata kama ni ya kuosha vyombo vya Zuchu akimaliza kula. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana, asanteni kwa kusubscribe kwa my YouTube channel yangu. Sasa tunaelekea 12K followers, yeah. Na subscribers I mean, yeah. Hii YouTube lazima wa monetize by force by fire, au sio? Yeah, keep subscribing. Nitawatafuta nikitoboa sitawasahau. Yeah, nawapenda sana. Let's meet in the next video. Tutakuwa tunaongelea nyimbo za Zuchu. Yeah, zenye napenda. Goodbye.
Ushedede. Nawaza Mungu angepanga mchana kiza usiku wa nuru, au kama angepanga Mi na wewe tuwe ndege kunguru, tungeimaliza anga, tupae angani tukiwa huru, usiku kwenye mchanga uwe nami nibonyoe ndunduru. Haikuwa rahisi hapa tulipofika. Like Mbosso, Mbosso walai, Mbosso ni mkali. Kusema tu kweli, Mbosso ni mkali na contribution yake kwa industry ya muziki pia inaonekana. Ametoa album ya nyimbo ngapi? Sita ama saba? Nimeona amesema 6 plus 1. Yeah. Unaona 6 plus 1, yani moja ametoa kama bonus. Kai, hakuna nyimbo mbaya hapo kwa hizo. Hizo zote unazipenda tu. Mbosso utawamaliza. Alafu na kasichana kali dance kwa hiyo ngoma. Mnitafutie namba yake ama handle zake za IG nikatafute. Yaani nakwambia kana dance hapo kwa ngoma bonge la dada. Yeah, bonge la dada. Ah, walai ni kali. Anyway, guys, nawapenda. Keep subscribing. Mlimani City was lit. Hata mi nilienda nikaona. And thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. So as I was telling you kuhusu my brother, ama acha hiyo pia niende kwa next video. My brother is sick, keep supporting me. Number ni 0111535444 531 07 0111535444. Hiyo ndo namba ya pesa. My brother ni mgonjwa sana, spinal cord inauma. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Keep following, keep on YouTube, on TikTok, on Instagram. Bad Boy Cholokwale, nawapenda sana. Thank you guys.
Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Kunda Diani. Sasa niko beach. Sasa unaona nimejifunika funika hivi. Yeah, juu ya baridi. So, guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. For real, mnakuwa mkinisupport sana sana sana. Now we are heading to 17K subscribers on YouTube. So big shout out to everyone mwenye ameona anipige boost hapo kwa subscribing. So guys, recently sija record video recently, but many things has happened in between. Yeah, kuna these trending stories zenye zinaenda, alafu mostly I promised you that the next video itakuwa kuongelea kuhusu album ya Marioo na Aslay. So I'm here to talk about the two albums. Yeah. Hapa siongelee anything else. Maybe kama huko mbele mbele after nimemaliza kuongelea and I feel like I'm satisfied now na what I've talked about for hizo album. So guys, kama huja subscribe, you can just subscribe. Just a young boy trying to fulfill his dream. Yeah. So albums zilitoka mbili, ya Marioo yenye inajiita sijui nini, alafu kuna ile ya Aslay pia sijui jina yake, but ni sawa, majina si muhimu, content ndio muhimu. Tuanze na Aslay. Ya Aslay bana, aliachilia amapiano moja ikiwa na Chino Kida, I guess akona Chino Kida, sijui inaitwa nini juu sasa I don't remember the whole album. Yeah, no. So ya Aslay iko na ngoma, is it 11 or 12? Yeah, hapo kuna ngoma almost 12 and it is doing well. Guys, acha niwaambie kitu. When you decide you are supporting an artist, don't be sarcastic. Like mlichocha Aslay mkamwambia come back, come back, king of Bongo Flava, I don't know, whatever, king of hearts, whatever whatever the name mlimuita, none of my business. Mkamchocha mkamwambia kuja. Now ameachilia album. Imagine an album, my friend. Then you guys don't want to show full support. Ngoma yake, unaona ngoma yenye imetrend sana iko na 400K views. Why? Why guys are you, mbona mko hivyo?
Mnachocha mtu anaachilia ngoma anajimaliza. Kumbe you guys are not supporting anymore. Mnataka mwachilie ngoma kama za kina Wizungu. Haujui hili Simba la Masimba Dangote. Kama mnataka mwachie chui. Bunny boy chui. Mnataka kama hizo ama bombo Zara boy passing the way about to talk such shit. Mnataka ngoma kama hizo? Ama mnataka hoya hoya we takuonga figo nikupe na moyo. Guys, I think Aslay ameachilia ngoma nzuri nzuri. Mimi personally I love the album. Personally nimeipenda sana hiyo album yake and I think that he's going far, yeah. Inshallah. Acha Mungu amwajalie whatever his heart is up to ikuwe fulfilled, yeah. Watu wengi wanasema sijui aliibiwa nyota, I don't know. I don't believe in such. Kama wewe nyota yako ni ya kushine, ni ya kushine, hata ibiwe. Itaibiwa then itarudi, yeah. So twende tusupport album ya Aslay. Personally nimependa ngoma kadha wa kadha hapo. I don't, sijui kwa nini sikumbuki majina and I have listened to them not once, not twice. Nimesikiza hizo ngoma sana. I don't know mbona sikumbuki. Anyway, it's none of my business. Let's go to hiyo album ya Marioo sasa. Ka mazee. Marioo tupumzishe bana. I just say that Marioo anafaa kutupumzisha. Juu, tell me why unatoa album nyimbo zote ni kali bana. Eh? Nyimbo zote ni kali. Haya, hiyo si shida. Kuna Dusbam, Inducement ama Dusmant. Haya, whatever. Shoko, Leti, Kala, Figa, namba 8, whatever. Yani like guys, Marioo ashikwe. Ashikwe na atafutiwe makosa huko huko jela. Atuelezee anatumia kitabu kipi kuandika hizi haya mashairi. Sasa amezidi. Mimi personally naweza sema Marioo ni mkali. Sasa katika hiyo album ya Marioo nimependa tu ngoma mbili. Hata sasa I guess iko kwa ile simu yangu ya pili. I got two phones by the way. Yeah. Moja huwa ni ya kusikiza mangoma kwa nyumba because hii ni Samsung yenye na record nayo, na Samsung you can't, haina mahali pa kudunga. Three way, sijui inaitwa three way ama inaitwa nini? Whatever. Whatever the name. So nakuanga na mbili, Nokia na Samsung. So Samsung ndio akodisha mangoma na iko na hiyo ngoma na that iko na hizo ngoma mbili. So the first one that I love most kwa hiyo album yake mpya ni hii ya Pombe. Pombe na Marioo. Kazini cheese, chumbani nyumbani baba, na kama nampa namba sasa, alini mbizi chumbani pawa, ishusha kwangu hapa papa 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 za kichwa. Mungu kakupa salio, Mungu kakupa kalio, sura ya baba akatatatatata datishi. Mungu kakupa salio waonge, wangapi wametupenda wameondoka hawajarudi. We live once, tukiondoka turudi, watoto pombe pombe watoto eh? Alafu sasa kuna hiyo ngoma hapo penye Harmonize anaingilia, yeah, achia ngazi eh? Achia ngazi vipi chuma unaondoka eh? 2000 makeup imemtoka, kalewa kazima wenzake wameondoka, uhu ishisha kwa dipu hapo vipi hapo sawa, laki si pesa eh? Uhu laki si pesa, Mungu kakupa salio sura eh? Wangapi wametupenda ameondoka hajarudi, we live once, tukiondoka turudi, watoto eh? Like, hebu sikia hilo vibe na hizo beat za Marioo, sijui nani wanamtengenezea huo, si you know, We know what is capable of doing. Hizo beat maybe tuseme anatengeza na nani? Na Liza. Maybe Liza. Anyway, Big Nation. Anajiita Big Nation wenyewe, sijui Big Nation, sijui ni Big Champion, whatever. Alafu sasa kuna hii sasa hii. Kutoka lo eh? Mambo ya mwanamke sura, mi sitaki mambo hayo. Mwanamke shepu ka sura hata mbuzi anayo. Mi sipendi mademu wembamba, napenda mademu wenye nyama nyama, wakipita nene nimedana nina eh. Oya wanawake wasiokuwa na shepu kwanza wangetiwa siri, wanaijaza dunia. Kama umeshindwa bibi necho fanya hata BBL. Nini nasubiria? Oh, mwenzenu nataka nkipita naye mkono juu, mwendo wa mateka, watu wiwi watu eh? Like maze vibe kama vibe. So the two albums, by the way, nimezipenda mimi personally. And let's support our people. Unajua hao ndio watu wetu, tunataka tutake, those are our people and we have to support what comes from us. Yeah. So wewe ukipata chance, go listen to the album full yote. Ukipata chance, watch all my videos. Ukipata chance, eh? Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Mimi sina mengi, I feel sleepy. Leo sijalala today. I've been thinking of recording for you a video and at least nimelipa deni. Jana I was to record jana, but whatever happened happened. Yeah. But at least nimeupload. Yeah. So tukutane kwa next video. We will talk about exclusive vitu vingine, topic itajileta, yeah. But for now ile yenye nilikuwa nataka nifanye nishafanya. Tuende tu support Marioo, tuende tu support Aslay, album zao zitrend, au sio? Yeah. Thank you guys, mbarikiwe. Let's see you in the next video. Bye.
Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, sasa tuko kazi hapa Asha Bistro. Asha Bistro inapatikana Diani. Diani Ukunda, for those who knows Diani, yeah. That there is where Asha Bistro is found. Asha Bistro is a nice hotel, yeah. So guys, nataka tuongelee kitu fulani, something very tricky, not tricky but very funny. Kuna hii video inaendelea huko, I don't know to call it a video, a movie, a series, I don't know. Mtanisaidia jina yenye tutaipea. Yeah, so there's this video ya Kiswahili inaitwa Memkwa School. Memkwa School, Memkwa. Nakwambia hiyo video inakutanisha we kama ni star mwenye ni upcoming star na unataka tukujue, enda tu tafuta Steve Mweusi, tokezea kwa Memkwa School. Memkwa School is doing well, and by the way, Memkwa School imepush Steve Mweusi mpaka amefika 2 million subscribers, amepita Clamvevo na Big Boss yake, amezima Big Boss kabisa, yani kusema tu ukweli. Steve Mweusi is doing very well. Yeah. Nimejifunika hivi juu ya baridi. So Memkwa School ikianza, lakini ile Steve Mweusi ako na nyota, akifanya tu kazi yoyote yenye iko na wanafunzi na walimu ni hivyo, imeenda hiyo. Kama mnakumbuka alifanya ile mwanafunzi sijui ni mjeuri ama mwalimu, I don't know, kuna kitu kama mwanafunzi mtukutu, kitu kama hicho. That video went very very well, went viral, ilienda viral mpaka watu wakashangaa, why is this going like that? Yeah. Kumbe jamaa liko na nyota ya hizi content za shule. Yeah. So Memkwa School inafanya vizuri sana. Memkwa School, I love that movie. Yani ikiuploadiwa hata kama siko mahali kuna wifi, I better buy data. Heri ninunue data kama nimesota, heri nikope kama sitakopeshwa, I don't know. Yani nakuwa stress nikiona notification ya Steve Mweusi bana. Steve Mweusi ulifikiria nini? Memkwa School sasa hii imechangamka, kuna mzee Tupa Tupa hapo ndani. Kuna Kidege, Kidege mwanzo wa poi mzee.
Kidege hapa na hapo yachekesha, alafu na wangu Juma Jicho huyo namtambua tangu utotoni huyo. Mwanangu Juma Jicho ameweza sana hapo. Kwa mwanzo kuna ile episode yenye anaimba sijui makanga spaki, makanga spaki, sijui konda shikilia abiria yako, ashikilia fare yako, nauli yako I mean. Yani like it's full of comedy. Kuna mwanangu Steve Mweusi hapo, yani kitu kidogo hajaulizwa ashachangia. Mpaka iwapatia watu last warning, yawaambie tumeshasamehewa, enda ukakaa, yani fully funny, yeah? Kuna Kidawa ndani, mama toto la Kitanga ilo lenye nyashi yake mjini, lina nyashi yake na latamba nayo yani. Yani Memkwa School is full of appetizing, yeah? Kuna mwanangu Ndaro, mwalimu mwenyewe hapo. Ndaro yani akiongea hapo ni funny tu yani, eh? Unaona? Kuna mwanangu King'ang'anizi, sijui King'ang'anizi, King'amuzi, haya huyo pia yupo. Ha? Hapo tu kitu imebaki watu wanamwambia Steve Mweusi amba tuletee, anaitwa nani huyu chizi huyu? Why always me Mboneke. Yeah, watu wanalazimisha Steve Mweusi amba tuletee Mboneke. Wengine wanamwambia Steve Mweusi tuletee Mwakatobe. Tuletee Mwakatobe, tuletee mwingine mwenye anasuggestiwa sana ni nani? Kwa hiyo comedy kuna Steve Mweusi, kuna Mboneke, kuna huyu si niambie jina lake huyu jamaa mdogo huyu Ankonzala, eh. Tuletee Ankonzala, tuletee Kidege, tuletee Ankonzala, tuletee Mboneke na utuletee Mwakatobe ndani, eh? Na mimi kusema kweli mimi nikiangalia Mboneke naye akiongezeka hapo, hiyo ni why always me, eh? Hiyo video itakuwa vivid. Alafu unaona wasanii wenye analetwa na wasanii wenye alipotea kitambo anajaribu kuwafufua, of which is helps, inasaidia ku market na kubrand huyo mtu tena akuje aanze tena, kama huyu mwanangu wa Dudu Baya, eh? Mwanangu Dudu Baya uliona aliact vizuri, of which is a good actor, yeah. At least kama muziki ulikushinda uone, ah, kumbe naweza act, eh? At least even if the YouTube channel sasa hivi iko silent, unajua unaweza achilia comedy ikaenda viral, ukarudi back to the street, Ukaanza kujulikana tena ukahit, no? Yeah. So Memkwa School is a good video and for real I love it. Na venye inaendelea hivyo itapeleka Steve Mweusi mbali. Unacheza na video ina hit 2 million views na 2 million views na one week. Hiyo video ni kali. Yaani hata wasanii wenyewe nyimbo zao zinaweza 2 weeks ndio wengine wafikishe 1 million views. But Steve Mweusi anavunja record after record. Na inamuingizia pesa, yeah, they are making a lot of money and I can't complain about that one. Ha? Na dogo hata ukimwangalia akai jamaa ako na pesa. Steve Mweusi is very humble, of which yeye pia ni one of my role models. That's why me was give up. I just know that I will one day record one video itanipatia watch hours zote and plus subscribers, eh? And I'll be one of the greatest people in social media and content creation. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. Nilikuwa naongelea kuhusu hiyo video ya Memkwa School, inanikosha, inanibamba sana. Yeah. Otherwise mnifollow Instagram, TikTok, YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Kwa Irene. Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. Niko kazi Asha Boutique. Kama sitasahau kuambia hiyo. Niko kazi wapi? Asha Boutique. Yeah. So guys, nataka tuongele wasanii wangapi? Watatu. Here I want us to talk about three artists. Wa kwanza anajiita Sandra, wa pili anajiita Dubu TZ, na watatu anajiita Profesa. Profesa. Mnamjua Profesa nyinyi? Mwanangu Kipara Brand, yeah. So Kipara Brand anaenda na video yake ya Profesa. Mwanangu Kipara anacheza video yake ya Profesa. Sandra anaenda na Love Me Again, alafu na mwanangu Dubu anaenda na Who is this guy? Huyu ni nani, eh? Huyu ni nani? So this is just a short video. Sitaki kurekodi video ndefu. Nataka uniambie kati ya Sandra, Profesa na Dubu, nani video zake unazipenda sana? Like
Which series yenye inaenda vizuri kati hizo? Mi huwa na watch zote, wote wakiupload mi nafuatilia, but Professor recently after amerudi kijijini video inakuja kuboa kidogo, but napendanga kale kamlevi pale kananichekesha. Leo leo kazi ipo leo, yeah. Kale kamlevi kananibamba. Aya, kuna hiyo ya Professor, not Professor, ile ya Dubu napenda yote, kina Kasongo kina nani, I just love it, I just love the content. Ya Sandra Official, Love Me Again is very mwah, mwah. Mwanzo kuna crush wangu, kuna mwanamke wa ndoto zangu hapa anajiita nani huyu mwenye anapenda John huyu, siniambie, si Tina, si Sandra, huyo mwingine huyo. Haya, whatever, si wakumbuki majina sasa. Susan, not Su. Anajiita Suzy. Suzy. Ah, Suzy nakapenda sana. Kale kadem bana. Waka nanikunya. Suzy na huyo dada yake Sandra huyo, sijui anajiita nani huyo. Nawapenda sana. Yeah. Otherwise, tell me between those three content creators zenye nimetaja, Dubu, Sandra na Professor, unapenda gani? Eh? Yeah. Otherwise guys, welcome back to my YouTube channel. Let's meet in the next video. My name is Boss Mtoto. Yeah. On TikTok, on Instagram, on YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. I had to record saa 9, saa 10 za usiku. Yeah. But this is the ideal time for me to record kwa sababu niko busy every day. Goodbye. Let's meet in the next video. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nataka tuongelee story kidogo yenye ina trend mtandaoni sasa hii. Watu wanajiuliza why ni Ramadan but Diamond Platnumz bado ana shoot videos akiwa na wanawake. Okay, wamevaa kanzu, wamejitanda, but they are still touching each other na bado ana shoot na hiyo ngoma yake ya inaitwa Natulizana. Why? Mbona asiabsorb, asiheshimu vazi la Kiislamu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan? So pia wewe nataka nikuulize, wewe unadhani Diamond Platnumz anafanya vizuri venye anajirekodi akiwa na amevalia lile vazi la Kiislamu na pia ni msimu wa Ramadhan but still ana shoot video zenye ziko related na mziki, yeah. Ama unaona angoje mwanzo mziki Ramadhani ishe ndo ajirekodi zile video zake na ule mrembo wake mzungu? Drop comment yako hapo. Yeah, recently wameenda sijui shughuli ya nani, unaona hapo mavideo mingi. Mimi nowadays I'm busy, sifuatilii sana. So dondosha comment yako. Tell me, do you think that Diamond Platnumz is doing right thing, recording videos, shooting contents still na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Otherwise, Waislamu wenye mmefunga, Ramadhan Karim wa saumu makbul. Muwe na fungate njema, not fungate, funga njema na Mungu awajalie nguvu. Yeah, mnapofunga Allah awapatie wepesi. Yeah. Ndiposa mkamalize funga zote alafu mtubu. Yeah. Allah ni mwepesi wa kuelewa, ni mwepesi wa kusamehe, atatusamehe. Anajua sisi ni wanadamu, alituumba na uzuri God knows whatever you are doing, you are going to do 20 hours to come. So wewe, yours is just to accomplish, but ramani yako ilichorwa kitambo. So katika ramani yetu tuombe Mungu atuajalie tukapate kutenda yaliyo ya sawa na yaliyo ya haki. Otherwise nawapenda sana guys. Let's meet in the next video. Sasa sina video nyingine ya kushoot, sina video ya kurecord. I just want to wish you all the best in this Ramadan Kareem. Yeah. Wanawake mjifunike, kama ulikuwa unaacha mapaja wazi, vaa kiheshima, usitamanishe wanaume. Wanaume nanyi, mambo ya kugeuka nyuma, mwanamke mwenye ananyesha akipita, tupunguze. Yeah. Otherwise Ramadan Kareem wa saum makbul. Boss Mtoto on TikTok, Instagram and YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Follow me, subscribe and let's meet in the next video. Kwaherini guys. Bye. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto, Boss Mtoto, or my real name is Eric Musyoka Kitongo, Eric Musyoka Kitongo or Samson, yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Thank you for pushing me road to 1.10.7K subscribers. Hey, si rahisi. Yeah, so thank you guys. Keep supporting me and inshallah tutafika penye tunaelekea. Yeah. So guys, I just want to record a short video on the recap. Should I say recap or summary or what? Yeah. So nataka tuchambue hii video ya Clamvevo hii ya Big Boss, the Big Boss here. Big Boss season 1, not season 1, season 2 episode 1, yeah. Nataka tuchambue hiyo season episode 1 season 2, yeah. Nataka tuongee alafu tu agree like hiyo video kitu cha kwanza imeweza. So like the video is at least iko na mixed feelings ndani. Hiyo kuna uchungu, kuna somehow some pain, something, some enjoyment, some yeah, iko na mixed feelings ndani yake, of which that's a good trait of a storyteller, yeah, because that is a kind of story. Hiyo ni story tu, kama story fulani mtu anakupea. So Big Boss mwenye ako kama steering ni Clamvevo, yeah, na mkubwa wa mafreemason ni anajiita Bairam, yeah, Bairam, I guess anaitwa Bairam, yeah. So guys, as the video starts, inaanza Clamvevo akiwa kwa barabara, tena anagonga mtu, ako na kidonda kwa uso, but akigonga, anaenda anagonga mtu, anapata accident, then all of a sudden anapona hicho kidonda. So what does that mean? Hiyo inamaanisha kwamba akikuwa na hicho kidonda anafaa kutoa kafara, but after ametoa kafara kidonda kinapotea. So ameshatoa kafara, anaenda kwa, amekasirika sasa, anaenda direct mpaka kwa Bairam, anataka kumuua juu tangu aanze kutoa kafara hajaona faida yote ya Freemason. So anaenda kumuuliza, what is the essence of me giving out sacrifices? Why should I give sacrifice while I'm not benefiting from them? Yeah. So akaenda kumuuliza, but Bairam anacheka tu, amjibu, anacheka tu, anashangaa what is that funny? Sasa alafu Clamvevo anatoa bunduki, anataka kumshoot. Akitaka kumshoot hivi, atamshoot kabisa, lakini akitoka hivi nje anakuta Bairam ameketi kwa kiti, alafu anaambiwa, when you join our team you die, you die first then you wake up. Yani unauliwa then kivuli chako ndo kinatembea. So unaona, ndio maana Clamvevo akaambiwa like huyu Bairam ni kivuli, yeah. So huwezi ua kivuli. So the video continues, then mamake Clam anaenda anakuwa anadaiwa huko, anaaibishwa, anapigia mama yake, anapigia mwanae akiwa analia, anaomba msaada, but Clamvevo kwa sababu pesa ni za masharti, he can't help, yeah. Inabidi tu ameangalia mama yake tu hivyo, yeah, ana otherwise isipokuwa tu kumedi, yeah. Haya, tunaendelea na video vizuri, then Clamvevo anakuja anasema apunguziwe masharti. Anasema masharti yenye anapewa ni magumu, anataka kupunguziwa masharti yake. So anaambiwa, for if you want to know more about yourself, tukutane sherehe ya jamaa fulani, sijui anaitwa nani, yeah. So they are supposed to attend at a certain meeting. Is it a meeting? No, it's not a meeting, but it's a celebration, kind of celebration, but inafanywa makaburini, yeah. So anafaa kwenda kwa attend huko, anaambiwa aende huko atajua everything. Mama yake Clamvevo kule bado anadaiwa, ameaibika, anasema hajakula, but hawezi saidiwa, unaona, yeah, cause pesa ni za masharti. Haya, tukisonga songa tunakuta kina Clamvevo wako sherehe sasa, hiyo sherehe yao, ushaona. Sasa wakiwa katika sherehe yao, ni jamaa analia, hataki kukufa, but He got not, no means, yani hana vile anaweza jisaidia, so isipokuwa tu dedi. Sasa yeye anangojea kukufa. Yeah. Akawa tu ameketi anangojea kukufa hapo, watu wanalia. Clanvevo akauliza, "What about me?" After sherehe imeisha, anauliza Bairam, "What about me? What is my destination?" Akaambiwa, "Enda utembee na mama yako." Akauliza, "Nitembee niende naye wapi?" Akaambiwa, akachekwa, lakini hakujibiwa. Of which that means you go and have sex with your mom. That is the rule. Mama yangu. So Clanvevo amefika kwa dilema, ajui afanye nini. Yeah. Mama yake Clanvevo kule naye anadaiwa vibaya. Then kuna jamaa mmoja hapo katikati huwa anapenda kulialia, alienda kwa mama yake, mama yake anadhani anataka kumtoa kafara, kumbe dogo ameenda kusema like because the life was too harsh for them, he had no option except to join to Freemason. Yeah, na hajakuja kutoa mama yake kafara, amekuja tu kumwambia kwamba yuko kwa chama, na jamaa akajiondoa, akaondoka akaenda. Haya, then the movie goes on, goes on, goes on. Clanvevo, mama yake Clanvevo akawa sasa anataka kuuliwa, sijui ilikuwa kuuliwa ama alikuwa anataka kufanya nini. All of a sudden huko movie ilikuwa inaisha, then Clanvevo akatokezea na gari kubwa sana hapo. Sasa we are in a dilemma, yeah. So movie inaisha, Clanvevo akawa ametokezea kwa gari, ameshuka, anakuta mamake anakuwa harassed. Sasa what are we expecting? Tuna expect either Clanvevo alipia mama yake madeni ama Clanvevo hatujui Clanvevo amekuja atasaidia mama yake kulipa madeni ama Clanvevo amekuja kumbaka mama yake venye ameambiwa, kwa sababu masharti anasema anafaa kutembea na mama yake. So we are still waiting on season 2. Let's wait. Ah, not season 2, chapter 2, not chapter, episode 2, I mean. So let's wait tuone what will happen, but you can just predict according to you. Unadhani Clanvevo atasaidia mama yake or do you think he will rape her mom, his mom? Yeah. Unadhani, what do you think in your mind? Personally mimi nadhani atarape mama yake. I'm not sure kama atasaidia mama yake. I'm not that sure. Yeah. So that is the whole episode 1 of season 2. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel and nawapenda sana. Kusema kweli siwezi bila nyinyi. Guys, mmenisaidia sana on TikTok, mmenifollow, we are at 115K followers. 115K followers, and on Instagram tuko 4.3K, sorry, 4.3K, and there are some videos which are doing very very well there. So guys, napenda sana. Thank you for your full support. Thank you for everything, and I can't complain. I can't say that it's by my own effort. No, I also thank God for giving me the strength to shoot this video and record this for you. Yeah. So guys, that is what episode 1 entails. That's it for episode 2. I'll just bring for you a brief summary about it. Yeah. So keep following me, keep praying for me. And guys, I just want to buy a camera, but pesa ndo shida. But I'll buy. Yeah, I know God will open his ways. Otherwise, karibuni sana kwa hii channel if you are a new subscriber. And this is Boss Mtoto from Ukunda Diani. If you know Ukunda Diani in Kwale County there, I'm here working with Crest Security Services. Yeah, thank you guys, and let's meet in the episode 2. Ikishatolewa tutafanya uchambuzi kwa episode 2. Goodbye and Allah ubaruk. Yeah, kwaherini. Got nothing else to say. Naona nimenyoa kipara. Yeah, kwaherini. Goodbye guys.
Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi na la upepo wa bahari. Ah, alinipita kama meli, anayumbayumba akidondosa kishenzi. Oh, Mikocheni kamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely?
Jina ni gani? Akasema Zari. Nikamwambia aje, aje. Kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndo aje, taka moyo wangu uwe wake, watangoja sana wakidhania tutaachana, mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana ya. Yani namaanisha kwamba ndio tushawana. Ah, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Boss Mtoto here, na real name ni Samson or Eric. Sahi currently I relocated to Mombasa from Ruiru due to public demand. Ningetoka tu huko nikuje nikae huko Mombasa kidogo. Then I'll be back soon. Yeah, probably after 1 year or 2 years. Inshallah, Mungu akifungua njia za pesa. So guys, kitu naweza kuambia leo, just be humble. In whatever you are doing, just be humble and never think that someone is not working hard because you have succeeded. Unaona? Just because uko juu usifikirie ati mtu afanye bidii. People are working hard out here, outside here, and then luck, it's just luck is not on their side. Yeah. Na usiwahi dharau mtu. Mi huambia mtu never ignore, no, or siku ignore. Usiwahi dharau mtu. Yeah. Usiwahi ona mtu eti huyu hafanyi bidii. No, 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 no. So I want to talk about the best beaches in Kenya and Tanzania. Compare them. So tukianza na Kenya, tunaanza na Shell Beach, Pirates, Mama Ngina, Diani Beach. Hizo ziko sawa tu, zimetosha. Ama za Malindi pia, Malindi Beaches. Unaona Shela, kitu kama Shela hivi. Then kuna Tanzania, kama unajua Mikocheni, eh? Kuna Mikocheni. Mikocheni at least it's a good beach, yeah. Nimekuwa huko Coco Beach pia si mbaya. Coco Beach huko kwa Slay Miogo huko. So guys, my Tanzania followers, nawapenda sana na and for real, for real, for real, for real, for real, for real, for real. Nawapenda sana. Msiwahi fikiria eti oh like me being a Kenyan I don't by the way, my dream country, nchi yenye mimi natamani kuishi in case I get money in Tanzania. Naweza taka kuishi Tanzania tu hata kama ni miaka 5, 10, hata nioe huko inshallah. Unaona? So guys, nawapenda sana and keep subscribing to my YouTube channel and road to 10K subscribers. Sasa tuko 8K. Tutasonga. Imagine there's a time we will have subscribers until we just become shocked. Tujiulize, hey, how did we make this? Unaona? So me personally, I do believe in achievement and I do believe in whatever. Like unaona ile spirit ya Mondi, ile aliniambia, ile Diamond alisema like there is nothing impossible in this earth. Even the impossible is possible. The impossible itself is possible. So mi pia naamini kila kitu inawezekana and I do believe that one day we shall find ourselves there on top too. So katika yote, and we shall eat this money. Yeah, pesa ya YouTube nayo tutakula. By all means, lazima tukule pesa ya YouTube. Yeah. So thank you guys, nawapenda sana. Those are the Kenyan beaches and yeah. Thank you guys. Nawapenda sana. Shout out to my mom, shout out to my fans, shout out to my TikTok followers, my Instagram to followers, my YouTube followers, whatever. Thank you. Nawapenda sana. And inshallah one day we shall be there. Nawapenda sana. Keep subscribing. Nawapenda sana. Na leo ni Sunday, muende kanisa. Leo ni Sunday, muende kanisa. Nyinyi watu hamwendi kanisa nyinyi. For the Muslims, assalamu alaikum. For the Christian, Bwana Yesu asifiwe. Goodbye guys, nawapenda sana.